Recap nyingine leo ni kuhusiana na Marioo Badi, Toto Badi. Toto Badi bwana, of course mimi katika kitu ambacho kimenidisappoint sana kwa Marioo ni the way anavyojichukulia. Ni ukweli usiopingika. Sasa hivi Marioo anafanya vizuri currently. Ndio wasanii top Tanzania wanaofanya vizuri. Ukimshirikisha kwenye ngoma yako imeenda. Ukimgusa tu Marioo ngoma imeenda. Ndiyo msanii, sitaji ndio msanii pekee, bali ni miongoni mwa wasanii wanaofanya vizuri currently right now Tanzania na East Africa. Shida yangu ni moja, the way ulivyoichukulia album yako ya The Kid You Know. Yaani umeichukulia kama umetoa single song yani. Tunajua labda ukubwa wako bado hujawa mkubwa sana East Africa, lakini ungefanya tour hata ya Tanzania, mikoa ya Tanzania tu, hata mikoa mitano. Wenzio wote walishafanya hivyo. Wasanii wote wa Tanzania wanafanyaga hivyo wakitoa album wakubwa. Level yako ni kubwa sana, huwezi ukatoa album kakaa kimya. Yaani unazipotezea kabisa, yani umetoa album mwache washabiki. Fanya tu hata kama mikoa mitatu, minne, mingapi, unafanya tu kwa ajili ya The Kid You Know. Hiyo mimi na uhakika kabisa ukienda Tarime ndani ndani kule, watu wengi hawajui sura hata ya Marioo. Lakini inawezekana wanaimba ngoma zao, lakini hata kumfahamu Marioo hawamjui. Inatakiwa ujitangaze kwa namna ile. Fanya tour baadhi ya mikoa, fanya tour ya album yako, zunguka mikoa mitatu minne ambao unajua unaweza ukapata crown nzuri. Tayari unajitangaza, unajiweka kwenye level. Msanii huwezi kuwa mkubwa kama huwezi kuandaa hata show yako. Niamini mimi, huwezi kushindana na wenzio kama hata kuandaa tour au show ndani tu ya nchi. Domestic tours huwezi. Andaa tu hata mikoa mitano minne kwa ajili ya album. Hiyo ni njia pekee ya kufanya kuitangaza pia album yako. Hii inawezekana pia shida pia kwenye masuala ya uongozi. Niliongea juzi hapa. Sisi wasanii wetu wa Tanzania tuna changamoto hizi mbili kubwa. Light tukipambana nazo tukaondokana nazo, tuko mbali sana. Changamoto ya kwanza ni elimu. Aidha elimu ya biashara unayoifanya. Sio lazima hiyo elimu ya darasani. Labda uelewa, niseme hivi. Elimu juu ya uelewa wa biashara unayoifanya ya muziki. Hiyo ni changamoto moja kubwa sana. Changamoto ya pili ni kwenye masuala ya management, masuala ya uongozi, kutafuta timu. Kutafuta timu ambao mtakuwa mnapeana, mna share ideas, tufanye nini kwa ajili ya kujibrandi, kutangaza kazi zetu za muziki. Hizo ni changamoto kubwa kwa wasanii wetu wa Tanzania. Ndio ambacho tunakiona leo kwa wasanii wengi. Sijasema ni Marioo, lakini nasema in general. Huwezi ukatoa album The Kid You Know, album kali, nyimbo zimefanya vizuri, unakaa kimya mzee wangu, unaipotezea hata kufanya show. Hata isiwe tu basi, hata show tu ya mikoa miwili. Nenda Mwanza, nenda Shy Town, nenda Arusha, nenda Mbeya. Hata kufanya hiko my brother. Hivi lazima tujaribu kuvizungumza kwa ajili ya kuondokana na ule uzamani. Tuwe kwenye dunia sasa hivi, wasanii wote wakubwa duniani. Ushamuona Beyonce katoa album akakaa kimya? Wapi ulimuona? Wewe ulisikia wapi? Ulisikia wapi Wizkid katoa album kakaa kimya? Ulisikia wapi Davido katoa album kakaa kimya? Wapi? Wale wakubwa wanafanya tour zao international. Wewe hata tour ya Tanzania haiwezekani. Unatoa album unaisusa. Ni msanii ambao unafanya vizuri kwa sasa hivi Tanzania, huwezi kukosa mashabiki. Huoni hiyo ni faida kwako pia kibiashara? Huoni pia kitakuongezea kipato kufanya tukio kama lile, kufanya tour? Huoni utatengeneza pesa? Kwa nini kuridhika kuko haraka sana kwa vijana wetu jamani? Kwa nini tunaridhika chap sana hivi? Tukishapata crown mbili tatu wa mashabiki sehemu mbili tatu tusharidhika. Kwa nini? Wasanii nyinyi wakubwa sana, mna nafasi kubwa sana kwenye jamii. Mashabiki, uzuri wako wa Tanzania wana love kubwa. Huwezi kwenda kuomba show wa Tanzania wakakunyima. Hebu nikuulize wewe, lini ulimuona Marioo kaenda kufanya show mkoani? Lini ulimuona Marioo kaondoka kaandaa show mkoani? Lini? Lini ulimuona? Jay Melody unaona si anazunguka mikoani tu. Lakini Marioo wala hana hata time yani. Sasa hii maana yake ni nini? Pia tutaondokana na maisha yale. Angalia wenzetu wa Nigeria. Msanii wa Nigeria angetoa album kama Marioo sasa angekuwa anamiliki mamijengo, sio tu kupanga mamijengo, magari ya maana manini. Lakini Marioo tunatakiwa tuwe tunashindana na wasanii kama wale, tushindane na taifa ambalo limeendelea.
Tufanye hizi tour, zinatusaidia kwenye maisha, pia kutangaza mziki wetu. Unapofanya tour, hata watu wakiona ambao wako nje wamekufollow, wanaona huyu msanii ni mkubwa kwao, kwa hata kama akija watu wanakupa heshima, hata wale wa nje. Tanzania tu ufanye show. Ukienda Kenya watakupa show nzuri kweli. Ukienda Uganda watakupa show. Kwa hiyo tuna namna ya kuchange, tu change mentality kwenye mziki wetu. Tukibadilisha hivyo vitu, mziki wetu utakuwa sana na hata wasanii wetu watakuwa na vipato vizuri tu. Lakini hivyo vitu hatufanyi, tunategemea tu mauzo ya digital. Kweli? Tuanze kushindana kwenye kuposti nini? Trending namba 2. Leo niko trending namba 3. Leo Spotify nimekimbiza. Leo TikTok watu ndo na trend. Man, ni vitu vizuri ndio. Lakini sio level hiyo ya kukaa leo uanze kuposti vitu vya TikTok. Watu wanaimba nyimbo zako TikTok. Hao ndio mashabiki ambao wanakusupport. Kitu ambacho unatakiwa kuwa proud ni kufanya mashow matua. Kuwa proud kule kufanya matua. Shindana na watu wakubwa. Usishindane kuposti leo niko trending namba 2. Nimefikisha viewers milioni 1 YouTube. So Boomplay leo nimefikia streaming ngapi? Sawa, ni kitu kizuri. Isiwe basi ndio ukipitia posti zako za wasanii wetu wa Tanzania, ukipitia posti za wasanii wa Tanzania, I say page ni chafu sana yani. Page zao chafu. Chafu kwa sababu ya vitu wanaoposti. Yaani mtu anaposti mashabiki TikTok, TikTok, yani zimefuatana karibia 100. Sawa, ni promo nzuri, lakini mziki wa sasa hivi ndio umeshafikia level hiyo. Hata usipowaposti watacheza ngoma zako TikTok. Wewe unataka kuniambia leo Davido waga hachezi TikTok? Aya, Wizkid hachezi TikTok? Burna Boy hachezi TikTok? Ushaye kumuona Burna Boy anaposti shabiki anacheza TikTok? Wapi? Tujifunze basi vitu vidogo. Unajua njia pekee ya kujifunza ni kuiga. Tujaribu kujifunza hivyo vitu vidogo tu jamani. Wale muona wapi Burna Boy anaposti shabiki anacheza TikTok? Eti shabiki anakata zile yeye akaposti. Ulimuona wapi Wizkid kaposti shabiki anacheza mtandaoni TikTok? Ulimuona wapi Davido anaposti mtu wa shabiki anacheza naimba ngoma zake? Ulimuona wapi? Ulimuona wapi Wizkid kaposti trending YouTube? Burna Boy kaposti trending YouTube. Davido kaposti trending YouTube. Wao hawataki trending. Wanataka sana lakini wanajilevel. Wamejilevel. Yaani kuna vitu hawezi kufanya. Sio kwamba ni vibaya, hawezi kujifanya kwa sababu ya kujipa heshima. Shabiki ni wajibu wake kucheza ngoma. Kama ni shabiki yako, ni wajibu wake. Yaani haitaongeza chochote ukimposti. Haiongezi chochote. Kama ngoma haipendwi, haipendwi. Haiwezi kukuongezea chochote. Kama ngoma kali ni kali mzee wangu. Hata usipomposti. Wewe toa ngoma, tufanye vitu vingine vya kimaendeleo, vitu vya kukuza career zetu, kukuza muziki. Mambo ya kuposti TikTok sawa ni mazuri, isiwe ndio desturi. Tufanye matua manini ya maana, tushindane na Wanyamwezi. Yaani tuanze kuposti kweli niko trending YouTube, leo shabiki kacheza TikTok, nani ulimuona wapi? Ni wasanii wetu wa Tanzania na Kenya naona. Tanzania na Kenya ndo tunahangaika na hivyo vitu. Tunahangaika na hivyo vitu sana. Hata wasanii wa Nigeria wapo wanafanya, lakini wale ambao ni wadogo. Wasanii wadogo ndo wanafanya hivyo vitu. Yaani wasanii wadogo, hata wenye mentality ndogo ndo wanafanya hivyo. Mimi sometimes huwaga na appreciate, hauwezi kumuona Ally Kiba akapost kwenye, labda atakuweka Insta story tu. Akupost yetu tunacheza TikTok, hangaikagi. Labda kwenye page ya Kings Music. Labda ataweka moja tu mtu ambaye ni mwanae, mshikaji wake, kamweka. Hiyo ndio inavyokuwa. Mweke mtu ambaye ni mshikaji wako na ukimweka na kuongezea mileage. Ah, fulani kacheza ngoma yake. Juzi nimeona Rema kaweka Ronaldo anacheza, anaimba ngoma yake ya Calm Down ile. Kamweka Cristiano Ronaldo. Angalia level hiyo. Cristiano Ronaldo kamweka kwenye page yake pale. Tujaribu kubadilika, tufanye kazi. Mimi naitwa Elmando Pablo Escobar, nyuma ya kamera ni Samir.